Ikisalia mwezi mmoja unusu hivi kabla ya kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto kuanza katika mahakama ya ICC, mawakili wa Ruto wanasema kuwa haingii akilini kuwa wapoteze zaidi ya saa 160 za kusikiza mashahidi 10 ambao wamepangiwa kuitwa kesi ikianza, ilhali si wa kimsingi. Na hivyo wanamtaka Bensouda kuwaita shahidi wa 15, 16, 19, 24, 25, 28, 32 na wa 336 katika mpangilio huo, wakisema kuwa ushahidi wa mashahidi 7 kati ya hawa huenda ukabadili mkondo wa kesi. Ombi hilo likiarifiwa na mawakili hao kutaka kuionyesha mahakama kuwa ushahidi wa watu hao wanane ni wa uongo na unahujumu haki, na itakuwa vyema swala hilo likifichuliwa mapema mwanzoni mwa kesi.
What can only be described as negligent prosecution and an absolute flout.
Aidha, Ruto anataka mashahidi hao waitwe mtawalia ili kwanza kuipa mahakama nafasi ya kudumisha uadilifu wake na kutoa mwelekeo, wakidai kuwa mashahidi wote wanane wamekuwa wakipata mafunzo kuhusu ushahidi wao na wanafadhiliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali nchini na kimataifa.
It will not only primarily be of benefit to the defense, but indeed to the wider mandate of the ICC.
Ili kuwazuia mashahidi hao kuendeleza ushirikiano wao, mawakili wa Ruto wanaiomba mahakama kuamrisha kuwa wasisemezane wala kufuata yatakayojiri mahakamani wakati ambapo wenzao wanatoa ushahidi hadi pale wote watakapomaliza.
To prevent this merry-go-round that the prosecution would have us jump on and get dizzy in before we drop off.
Mawakili wa Ruto wanatizamia ama majaji wataagiza kesi hiyo kutoendelea iwapo itabainika kuwa ushahidi mbele yao ni wa uongo, au majaji wataamua kesi iendelee na waendelee kusikiza ushahidi zaidi. Bensouda atatumia siku 145 kuwasilisha ushahidi wake iwapo vikao vya mahakama vitakuwa saa 5 kwa siku. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.